Watetezi wa haki za binadamu kutoka mashirika 15 wamekongamana mjini Mombasa kujadili ongezeko la visa vya watu wanaotoweka katika njia zisizoeleweka. Baadhi ya taasisi za serikali zinahudhuria kongamano hilo la siku 5 ili kuboresha uhusiano. Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa na maelezo zaidi. Mtalaki, ni kipi ambacho kimezungumziwa hadi kufikia sasa?
Naam, yale ambayo yameweza kumumunywa kufikia sasa, Mashirima, ni kwamba kuna baadhi ya visa ambavyo tayari vinashughulikiwa na maafisa wa polisi kama vile afisi ya kiongozi wa mashtaka pamoja na kesi mbalimbali ambazo pia zipo katika mahakama na jinsi labda zimeendelea. Na kando na hayo pia kuna suala la ongezeko la watu kupotea katika njia tata, hilo pia limeweza kuzungumzwa. Lakini pia niko na Mathias Shipeta ambaye ni mmoja na watetezi wa haki za kibinadamu. Tueleze labda kongamano hili mnajadili nini?
Naam, kongamano hili ni kongamano la washikadau tofauti katika wale wanatetea haki za kibinadamu, na pia tumeleta duty bearers, yani polisi na wahusika wengine, ODPP, Internal Affairs Unit. Lengo na madhumuni ni kuzungumzia swala la watu kupotea kiholela, na concern yetu kubwa imekuwa ni zile namba ya miili ambayo tunaipata katika mortuaries zetu. Tumeona Garissa, tumeona wengine wametupwa Ruiru. So tunataka accountability. Mtu anapopatikana ametupwa ama amepatikana mahali, polisi wanapochukua mwili wake wanaweza kuchukua fingerprints, wafanye identification, ili wale waliopoteza watu wao waache kusumbuka kwenda katika mochari ikiwa mtu wao hayuko katika mochari hiyo. Kwa hivyo tunataka hiyo database ile tunaita forensic ifanywe ili mtu anapopotea anaweza kusaidika na familia yake wanaweza kuunganishwa na mtu huyo. Kwa hivyo hii ni kongamano ambalo tunaangalia masuala ya enforced disappearance.
Takwimu labda ziko vipi kufikia sasa?
Kwa sasa tunavyozungumza ni visa zaidi ya 32 ambapo Wakenya wamepotea kwa mwaka huu kutoka Januari mpaka tunapofika sasa mwezi huu wa Septemba. Kwa hivyo hivi ni visa vingi ukikompea na vile visa ambavyo vimekuwa reported last year. Kwa hivyo this is a very big concern kwetu kama mashirika kutetea haki. Ni kwamba tunataka uwajibikaji katika duty bearers bila ku point fingers kwa mtu yeyote. Hatuweki lawama kwa polisi wala nani, lakini la muhimu ni kuwa pia polisi wana jukumu la kumlinda Mkenya, na anapopotea pia wana jukumu la kumtafuta ili apatikane na kuunganishwa na familia zao. Na tumeona visa vya watu wamechukuliwa kama kile cha Abdul Hakim Sagar na wengine, na tumeweza kupata zaidi ya watu 8 ambao walikuwa wamepotea na wamerudi katika mitaa yetu.
Asante sana Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika, mmoja wa mashirika ambayo yanahudhuria kongamano hili la siku 5. Pengine labda Mashirima, tutazidi basi kuendelea kuangazia kile ambacho kinajiri katika sehemu hii, alafu tutawapasha katika taarifa zetu za baadaye.